Mapya mazito yanazidi kuibuka kila kukicha kufuatia sakata la kufungwa kwa kanisa la Askofu Josephat Gwajima Ufufuo na Uzima. Waumini wa kanisa hilo bado wanaonekana kusimika misimamo yao ya kufika kanisani hapo kila Jumapili kwa ajili ya kuabudu licha ya kanisa hilo kufungwa. Ifahamike kwamba baada ya serikali kulifungia kanisa hilo, bodi ya wadhamini wa kanisa hilo ilitua Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma kwa ajili ya kupinga kanisa lao kufungwa na mambo mengine. Lakini kilichotokea mapema baada ya bodi ya wadhamini wa kanisa hilo kutia timu Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma ni kwamba ilionekana kwamba kanisa lililofungwa na serikali sio lile kanisa la Askofu Gwajima la The Glory of Christ Tanzania Church Ufufuo na Uzima, bali ni kanisa la Glory of Christ Church. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kanisa la Askofu Gwajima halijafungwa, lakini kila ambapo waumini wa kanisa hilo wanapojitahidi ili kupata haki yao ya kuabudu hawapati, kwani kanisa lao limepigwa utepe huku likiwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi, ambapo pamoja na hayo wao kila Jumapili wako pale kwa lengo la kufanya ibada, lakini hukumbana na kizuizi kikali cha jeshi la polisi, kitendo ambacho huibua mvutano mkali kati ya waumini hao na askari polisi, ambapo muda mwingine askari polisi hulazimika kutumia nguvu, kitendo ambacho huzaa majeraha miongoni mwa waumini hao. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu tena katika meza yetu ya habari ili kusudi tuendelee kuhabarishana habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Muda huu mezani tumelipata lile tamko la mawakili wa Tanzania kufuatia kile ambacho kilitokea siku ya tarehe 29 mwezi Julai 2025 maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam, wakati ambao waumini wa kanisa la Askofu Gwajima Ufufuo na Uzima walikwenda kufanya ibada. Naomba ninukuu hapa tamko hili la mawakili wa Tanzania. Kushambuliwa kwa waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima, The Bar Association of Tanzania Mainland. Taarifa kwa umma. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kushambuliwa kwa waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima. Tukio hilo lilitokea eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam tarehe 29 Juni 2025 wakati waumini hao walipokusanyika kwa ajili ya kutekeleza haki yao ya kuabudu. Kitendo cha kuwashambulia waumini hao na wengine kujeruhiwa wakati wa kuabudu si cha kiungwana, na kama TLS tunafuatilia kwa umakini suala hili kwa kuwa linagusa haki ya kuabudu chini ya ibara ya 19(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorejewa mara kadhaa, inayotambua na kuhakikisha uhuru wa mtu binafsi wa kuabudu na kueneza dini yake. Hii ni sambamba na tamko la kimataifa la haki za binadamu, hususan ibara ya 18 inasisitiza juu ya uhuru wa mtu kuabudu, kuamini na kutangaza imani anayoiamini bila hofu ya kubugudhiwa. Kwa mujibu wa kifungu cha 4C na 4E cha sheria ya Chama cha Wanasheria Tanganyika, yaani Tanganyika Law Society Act Cap 307R.E ya mwaka 2002, TLS inafanya jitihada za kukutana na mamlaka husika ndani ya serikali kwa lengo la kufahamu kilichotokea na kuona namna bora ya kushauri juu ya njia sahihi za kutatua changamoto iliyojitokeza kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima kwa lengo la kudumisha amani, umoja na mshikamano wa Watanzania na taifa letu kwa ujumla. Tunatoa wito kwa serikali na vyombo vya dola, hususan jeshi la polisi, hasa katika kipindi hiki cha mpito, wakati taratibu za utatuzi wa mgogoro uliopo baina ya kanisa la Ufufuo na Uzima na msajili wa asasi za kidini unaendelea, kuandaa mazingira rafiki yatakayowawezesha waumini ama wananchi wa Tanzania wa kanisa la Ufufuo na Uzima kutekeleza haki yao ya kuabudu na kutangaza imani yao bila hofu mpaka pale ufumbuzi wa mwisho utakapopatikana. Tunawaomba Watanzania wote kuendelea kudumisha amani na utulivu kwa maslahi mapana ya nchi yetu, hasa ukizingatia kuwa taifa liko kwenye kipindi cha joto la siasa za uchaguzi mkuu. TLS itaendelea kufuatilia suala hili kwa umakini na kwa haraka, ikiwa ni wajibu wake wa msingi chini ya kifungu cha 4 cha sheria ya Chama cha Wanasheria Tanganyika katika kulinda na kutetea umma wa Watanzania kwenye masuala ya msingi ya haki na amani, sheria na katiba ya nchi yetu ya Tanzania. TLS itatoa taarifa rasmi baada ya kukutana na pande husika bila kuathiri haki za Kanisa la Ufufuo na Uzima pamoja na mawakili wao katika kutafuta haki yao. Hii imetolewa na Baraza la Uongozi Chama cha Wanasheria Tanganyika siku ya tarehe 1 mwezi Julai 2025 na wakili msomi Boniface AK Mwabukusi, rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, na wewe ambaye unaingia hapa katika chaneli hii kwa ajili ya kupata habari ama taarifa, uweze kupata kujua na kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuhusiana ama kufuatia habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani, endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.